Endapo unaenda kuishi duniani, sisi chakula chetu ni damu. Tunahitaji damu. Hakikisha unatuletea damu. Usipotuletea damu, hautakaa kwa amani hapa duniani. Sawa? Umetuelewa au hujaelewa? Tukurudishe tena polini. Mnaweza kwenda. Vinywele viwili.
Naam mkuu.
Nahitaji ukanitafutie chura piskali wa kwenda, maana malkia wenu amekwisha ondoka. Nenda duniani kaniletee piskali. Sawa?
Nitafanya hivyo mkuu. Natambua nitakuletea piskali.
Ayebo! Ayebo! Everybody call me Popo. Kasa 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 kasa. Inatosha. Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Wewe mwanamke gani, mbona hutaki kunielewa? Nimekwambia toka katika nyumba yangu.
Lakini Di, nini shida? Una tatizo gani wewe?
Kuishi na wewe kwa muda mrefu sio kwamba nilikuwa nakupenda. Kiukweli nina mahusiano yangu mengine na sikuhitaji. Toka!
Kwa hiyo hayo mahusiano yako mengine ndio yanafanya unanizalisha kiasi hiki?
Mbona umekuwa king'ang'anizi sana?
Usifanye hivyo mpenzi wangu, nakuomba usinifanyie hivyo Di.
Sikuhitaji, naomba uondoke. Na mahusiano yangu mengine, naomba uondoke. Sikutaki.
Huyu dogo anamfukuza msichana mzuri namna hiyo pasipo kujua hizi pesa anazozipata, nyumba aliyojenga zinatokana na huyo msichana. Anaonekana msichana ana nyota sana huyo.
Hello. Samahani, naweza nikakaa hapa pamoja na nyinyi?
Karibu.
Wow. Kwanza kabla ya yote, mmelipia vinywaji?
Havijaliwa.
Wow. Leo ni siku yangu ya furaha sana. Kwa hiyo nisingependa kuona watoto wa kike mnatumia pesa yenu na mimi nipo. Nitavilipia vyote na kama mjala leo kula juu yangu.
Wow. Tunapenda masponsa kama hayo.
Naona rafiki yako yuko vizuri sana. Natamani leo nispendi naye siku nzima. Je, inawezekana?
Maokoto yapo?
Pesa sio shida kwa. Shida ni muda wako.
Sawa. Naonekana uko vizuri kijana.
Kwa hiyo baada ya hapa nitaburudika naye, si ndio?
Siwezi kumwacha akaenda peke yake. Nahitaji kujua ni wapi yupo.
Kuhusu hilo usijali. Tutaenda tulipo, then utatuacha tuendelee na mambo yetu.
Okay.
Au unasemaje mchumba?
Sina usemi. Kama yapo ya kutosha, hilo halina hata shida.
Waiter.
Umekuja kufanya nini tena hapa? Sinaongea na wewe. Hii nyumba si mmeniuzia nyinyi? Umekuja kunijaribu sio? Nakuuliza, umekuja kunijaribu? Sasa kuanzia leo sitaki nikuone katika hii nyumba. Niache nipumzike. Ukirudia tena nitachokuja kukufanya ardhi ndio inajua. Siku zote shamba la kuku halina mipaka. Basi hapa usije ukasubutu kuingia. Leo nimekusamehe. Ukirudia tena.
Malkia,
Wewe ni nani?
haina haja ya kujua mimi ni nani, japokuwa una heshima kubwa kwangu.
Heshima? Kivipi?
Una nyota kubwa sana, kwa hiyo nyota yako imekupelekea kuwa malkia.
Shemeji, hapa mimi ndo napoishi na naishi na mama yangu. Kwa hiyo karibu.
Asante, nimepaona. Kwa hiyo mimi nasepa.
Wewe unaisha nje tu, hata ndani hutaki kuingia.
Dogo, enjoy, zingatia maokoto. Shemu, bye.
Acha sisi tupumzike.
Malkia?
Ndiyo, kama uamini Naomba tuondoke.
Kwa nini umeingia na binadamu? Eneo hili haruhusiwi kuingia binadamu.
Mkuu kaniagiza chura piskali niweze kumpelekea. Nipisheni.
Nimewaona tangu mtokako, ujio wenu nimeuona, na ndo maana niko hapa. Umeniletea chula, piskali, mlembo. Safari hii umeniletea kimbaumbau, mwiko wa pilau, hana hata nyama. Mimi nimezoea mishangazi. Huyo inabidi leo usiku nimsaminishe kama ananifaa au la, na kama ananifaa atakuwa malkia. Njoo mlembo, njoo chula, piskali, njoo, njoo. Umeniletea kimbaumbau, mwiko wa pilau, hana hata nyashi. Hii shepu ya moja, shepu la jiti. Ngoja leo usiku, usiku wa manane nimsaminishe, kama anafaa atakuwa malkia. Sawa? Atiz! Attention! Atiz! Attention! Atiz! Huyu mnayemwona hapa, piskali, chula, mlembo, mlimbwende kutoka duniani. Nilimwagiza vinywele viwili akanitafutie piskali, maana nilibaki mpweke. Malkia wenu amekwenda duniani. Baada ya kuniletea huyu chula, nikamwambia kwamba inabidi nimsaminishe na nitamsaminisha usiku, usiku wa manane. Nimekwisha msaminisha, anafaa kwa matumizi. Msimwone hivi wembamba wa reli, treni inapita, yuko vizuri. Kuanzia leo atakuwa malkia wenu, sawa? Attention! Atiz! Attention! Atiz! Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu. Wacha nikaburudike na malkia wangu. Vipi? Mbona umeniita ghafla? Kuna nini?
Mkuu,
Mtu tuliomuuzia nyumba ana nguvu sana. Kiupande wangu mimi nimemshindwa.
Umemshindwa? Umemshindwa kivipi? Mimi nimekupa nguvu, nimekupa nguvu za kike, nikakupa nguvu za kiume, na nguvu za giza pia nimekupa, nguvu za aina zote nimekupa. Kwa nini unamshindwa binadamu?
Ana nguvu sana. Pia ameniumiza. Yaani amenifanya kitu kibaya.
Umeanza kuwa mzembe? Naongea na wewe, umeanza kuwa mzembe? Unashindwaje sasa na binadamu? We njegele poli nini? Sasa wacha niifanye mwenyewe kazi yangu, nitamuonyesha. Huyu ndo anasema mzito. Ana uzito gani? Mbona mweupe tu, hana lolote. Mama tu huyu. Huyu ni mchumba tu, hana lolote. Nikimwangalia hajai hata kwenye kiganja. Wewe ndo anakuita wa moto. Una umoto gani? Sasa ngoja nikushindilie mishindo na kushindilia mishindo shindili. Kula mshindo huo, alafu na kutupilia mbali.
We mkaka, wewe unafanya nini huko juu asubuhi yote? Kwanza umefikaje fikaje huko? Nyie ndo anga yenyewe mnaotuangia usiku, tena una hata aibu asubuhi yote iko upe, kila mtu anakuona. Aya, shuka huko juu. Shuka, sije nikakusaba makofi mimi saa hizi. Shuka huko juu.
Miti mingi. Ulikuwa wapi? Mbona tangu saa 11 sijakuona ndani?
Nilikuwa nafanya mazoezi.
Mazoezi hivi kifua wazi na baridi hili?
Melissa, ukifanya mazoezi kitumbo wazi ndio anaingia. Acha nikaoge kwanza.
Miti mingi.
Imekuwaje? Mbona umerudi tena?
Sikiza nikwambie ndugu yangu, nilijaribu ipasavyo lakini imeshindikana. Na pia awamu ya pili ulivyonituma nikamfuate dada yangu nifanye kitendo cha kumbaka, kilichonitokea ni makubwa mno. Yuko na mtu mwenye nguvu za ajabu, tena ajabu mno.
Sikiliza nikwambie, sina msaada na wewe tena. Inaonekana kabisa wewe umeshindwa hilo sharti. Sasa basi, mimi nakupeleka kwa mkuu. Mkuu ndo atajua kufanya nini. Sitaki utie neno. Nifuate.
Mna shida gani?
Mkuu, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Umemwona huyu kijana kashindwa tena masharti, na ndio maana nimeamua nimlete kwako. Sijui adhabu gani utampatia.
Nilikwambia hakikisha unawasaidia watu wenye akili timamu. Huyu hana akili timamu. Ukiwa unasaidia watu, inatakiwa uwe na vipimo vya akili, uwapime akili kwanza. Wewe Njegere Poli, kwa nini umekosea masharti?
Sasa hizi.
Salama. Za kwako na wewe.
Safi, mambo.
Poa, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia mwenzako
Mwenzangu. Mwenzangu yupi?
Zai. Nakumbuka mara ya mwisho nimemwacha hapa.
Mbona aliondoka tu asubuhi yake? Kwa sababu tulikubaliana kulala usiku mmoja. Sasa anashangaa wewe leo hii kumfuata tena hapa. Kwani alikwambia atakuwa anaishi hapa milele?
Bahati mbaya tu, naomba nisamehe.
Inabidi uadhibiwe. Vijakazi, fanyeni kazi yenu.
Jamani, naomba mnisamehe. Huku mnanipeleka wapi? Ah, jamani, nisamehe.
Nimekuuliza kwa sababu yule mimi naishi naye mimi, na nimejua akitoka hapa atarudi nyumbani, lakini ana muda sasa hajarudi.
Hilo sasa mimi sijui, kwa sababu yeye ana maamuzi yake kurudi nyumbani au kuna sehemu anaenda. Whatever.
Mbona unajibu kwa dharau?
Siku hazifanani dada yangu. Nishakupa taarifa, uwe na siku njema.
We kaka, nielekeze basi, alikuwaga anaenda wapi?
Ni nani huyu yupo jikoni anachezea vyombo? Na wakati humu ndani niko peke yangu. Mwenzangu ametoka. Hebu ngoja kwanza niende nikaangalie.
Kuna binadamu amezikwa akiwa hai na siku zake za kufa zikiwa bado. Sasa basi, tunatakiwa tumfufue na tumpatie uhai. Tatizo ni mbona unaweseka sasa hivi? Nini? Mbona hamna kitu? Hebu acha kuogopa bwana Malisa. Eh? Ah, tuingie ndani. Niamini mimi, tuingie ndani. Hem, njoo.
Mwanangu, maisha si ndio haya. Sasa mimi ndio nishakuwa mama Dangote. Mama mjengo.
Mama.
Hey. Cheers.
Mmejiachia kwenye jumba la kifahari, mnacheka, meno 32 yote nje. Mnaonaje la kuishi kwenye jumba la kifahari hapa mjini? Watu wanatafuta jumba la kifahari kama hili hapa mjini hawalipati. Nyie mmekaa kirahisi, kitonga, ganda la ndizi. Sasa kaa ukijua, endapo unaendelea kuishi katika nyumba hii, hakuna cha bure. Cha bure ni salamu, shikamoo, marahaba. Sisi tunahitaji damu ili uendelee kuishi katika nyumba hii. Na wewe tumekupa kafara ya kutoa sehemu zako za siri. Tumekwisha zitoa sehemu zako za siri, tunazo.
Kiokote, vipi? Mbona uko hivyo? We Kiokote, dadako ulimpata? Kwani Kiokote,
Amen.
Tulichokuwa tunakitaka ni kitu kidogo tu katika sehemu zako za siri. Tumechukua mbegu zako, tumechanganya na mbegu za ndunje, kisha tumepata vibwengo. Pale msituni sasa hivi kuna msitu wa vibwengo. Hao wote ni watoto wako. Hakikisha unatuletea damu. Tukishafaidika na damu, tutakurudishia sehemu zako za siri, maana hatuna haja nazo. Kazi yetu tumekwisha ifanya. Umetuelewa? Tunahitaji damu. Next time nikija, nahitaji damu. Sawa?
Mwanangu, tunafanyaje? Huyu mtu anataka damu. Hiyo damu mpaka imtoshe. Tunafanyaje?
Mama,
Kijana.
kipindi niko porini nimejifunza vitu vingi sana na nimegundua kwamba umri ni namba. Niko na ujasiri mkubwa sana ndani yake. Tutafanikisha, usijali.
Nataka nimwangalie huyu ni nani anayeniletea mimi vituko mpaka ananilaza mimi juu ya bati. Ina maana ana nguvu zaidi yangu mimi. Ngoja nimwangalie. Mbona kila nikiangalia rada zangu simuoni mtu anayenifanyia haya mambo, najiona mwenyewe. Hiki ni kitu gani sasa? Au huyu ni nani anayonifanyia haya mambo? Okay. Tumekuja duniani kwa sababu ya kusaidia marehemu. Unakuta mijitu ni michawi, inaenda kwa mganga, inachukua ilizi, alafu inaenda kufikia katika makaburi. Wanawabebesha mizigo marehemu wakati wamepumzika. Hii sio sawa kabisa. Kama wanaweza, kwa nini wasiende kuweka katika nyumba zao? Sasa tunabidi tuende tukapambane vita hii. Makaburini ni malaloni. Sasa unakuta mtu anatoka kwa mganga amepewa ilizi pamoja na nazi, anafika makaburini anachukua ilizi yake na kuifikia kaburini. Sasa unafikiri hapo marehemu ataenda peponi? Sasa basi inatakiwa tukusanye nguvu zetu na tuende tukapambane nao. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa inabidi tuungane tuende tukapambane hii vita. Mmenielewa?
Kwa nini unaua watu wasiokuwa na hatia?
Hapana, hapana.
Sasa leo zamu yako na wewe unakufa.
Hapana, hapana.
Mwanangu, kuna nini? Ngusa. Nini baba?
Mama, nimeota niko msituni na viumbe ambavyo havionekani sura, na wamenionya nisiue uwe watu ovyo, watanifanya kitu kibaya.
Kwa nini unaitesa hiyo maiti? Irudishe ikapumzike.
Sirudishi. Alafu bado tu hujaacha kutufuatilia fuatilia eh? Umesahau siku ile mkuu alikufanya nini?
Nisamehe, nisamehe, usiniache hivi jamani, usiniache hivi.
Acha maiti ikapumzike. Na ukirudia tena kuitesa maiti, nitachokufanya zaidi ya hiki. Na sasa hivi namfuata mkuu wako, naenda kumwadhibu. Kwa nini unapenda kuzitesa maiti? Sasa leo ndio mwisho wako, lazima nikuangamize.
Wewe Njegele Poli, unajua kwamba umenikata steam? Hapa nilipo nipo na malkia wangu. Tena mimi na malkia wangu penzi letu bado bichi kabisa, na sasa tuko honeymoon. Unanikata steam? Lazima nikuonyeshe. Malkia, ngoja nikamfurahishe. La Azizi, nyonga mkaliaini, ngoja nikamfurahishe.
Melissa, mbona unatapika? Unaumwa nini? Eti. Tatizo ni nini?
Miti mingi. Kiukweli mimi ni mjamzito.
Na ujauzito sio wa kwako, ni wa kakaangu Kiukote. Mimi sikupenda miti mingi, alinibaka tu ndo maana. Tofauti na siku ambayo alinibaka, hakuna tena siku nilokutana naye kweli.
We shetani, nilikwambia nini? Nilikwambia nini kuhusu hii nyumba? Usitamani meli wakati baskeli huna, utakuja kupata mshikeli. Wewe unisikie? Sasa subiri nikuonyeshe.
Wewe Njegele Poli, unapenda kufuatilia watu, si ndio? Uwe unaangalia alama za nyakati, sio kila muda unafuatilia watu, utaumia. Na leo lazima nikushindilie mishindo. Na kushindilia mishindo shindili. Kula mshindo huo, mshindo shindili kutoka kwa malkia wangu, au nikuue, nikuue wewe Njegele Poli, nikumalizie eh? Watu wako kwenye starehe zao unawakata stimu. Ngoja nikuonyeshe na kutoa uhai wako. Una bahati, ningekuua. Malkia wangu, twende tukaendelee. Au basi tutaendelea siku nyingine. Malkia wangu, yule Njegele Poli amenikata stimu.
Jitokezeni.
Kijana, inaonekana we mkaidi sana. Vitu vyote vinavyokutokea kwenye hii nyumba hutaki kuhama. Nguvu ulizokuwa nazo zinakudanganya, si ndio? Sasa basi, tunaomba uhame kwenye hii nyumba kabla umauti wako haujakukuta. Msunu wena
Yeyo.
cha usiku Ng'omba jau,
Awe, umenitaji hapo?
unalionaje hili?
Naweka gia na kutoa. Huyu lazima ame. We Nchecheto. Uame.
Mnajidanganya sana. Yaani mimi niame katika nyumba yangu ambayo nimetoa hela. Nyinyi ni watoto wadogo sana. Sasa basi, ngojeni leo niwafundishe jinsi gani watu wanaogelea katika michanga.
Mama. Mama. Mbona upo hapa lakini kimawazo uko mbali sana? Nini tatizo?
Mwanangu, lazima niwaze hivi, mpaka lini nitakosa mjukuu? Nikiangalia mwanangu, huna sehemu nyeti eh? Na mimi nahitaji mjukuu mwanangu, nimechoka. Mali tunazo, jumba kubwa la kifahari, magari, pesa, lakini kuna kitu hiki ambacho kinaleta furaha ndani ya nyumba, mtoto, mjukuu. Sina mjukuu. Mpaka lini mwanangu? Nimekaa hapa mama yako.
Mkuu, mkuu,
Vipi? Kuna nini? Mbona mmeniita ghafla?
tuliweza kwenda kwenye ile nyumba, lakini mwenye ile nyumba ana nguvu sana, ameweza kutushinda nguvu mkuu.
Amewashinda nguvu?
Ndiyo.
Nguvu zote nilizokupa wewe, nimekupa nguvu za kila aina. Kwa nini akushinde nguvu? Huo ni umama. Umeanza kuwa mzembe. Sasa wewe inabidi uadhibiwe, na atakaye kuadhibu ni malkia wangu. Tangu aje hapa msituni hajawahi kumwadhibu mtu, muda wote anakula raha tu. Ngoja leo akuadhibu. Malkia la Azizi nyonga mkali aini, mwadhibu yule, anastahili adhabu.
Nimewaza sana, nimeona kuna pipa liko pale, tuliingize ndani, katafute damu kwa wingi sana, ujaze pipa ili umridhishe huyu mtu, ili huyu mtu akuachie nyeti zako, ili na mimi nipate mjukuu. Sawa mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa na nitafanya hivyo unavyosema ili nifanikishe je kiwango anachokitaka.
Ngusa, una muda mwanangu, kuna muda kupoteza. Yule mtu ni hatari sana, inatakiwa ufanye haraka Ngusa.
Kweli unachosema mama, maana kipindi niko msituni waliwahi kunifanyia ukatili.
Kijana, inatakiwa uwe na roho ya ujasiri na pia inatakiwa uwe mkakamavu. Tumeelewana? Najua kijana, ni siku nyingi sana hujara, na ndio maana leo nikaamua nikupeleke kwa ajili ya kwenda kuiosha ile maiti. Kwenye ile maiti nimekukatia kipande kidogo cha utumbo ili uweze kula, maana una njaa sana. Tumeelewana? Sasa basi, inatakiwa ule huu utumbo wa maiti niliyokukatia. Ah, shika. Shika utumbo huu. Kudabash. Ah, kula.
Kwani hizi maiti zimewakosea nini? Watu wameshapumzika, mnawafukua na kuanza kuwatesa.
We usijaji huko kabisa. Na ukiendelea kujaji huko, maana yake utakuwa unaingilia kwenye maamuzi yetu. Kifo kinaweza kukukuta. Haya, kula.
Mimi siwezi kula huo.
Kula utumbo wa maiti huo. Ah, kula, kula, kula. Kula. Kula.
Mwanangu, kumbe umepitia magumu hayo Ngusa. Kama waliweza kukulisha utumbo wa maiti, Hawashindwi kukufanya lolote zaidi ya hiko alichokifanya mara ya kwanza. Hivyo mwanangu, mridhishe kwa damu, pata damu nyingi ili umalizane naye.
Hiyo ndo adhabu yako, na hii iwe fundisho kwa wengine. Endapo mkileta uzembe, mtaadhibiwa. Na wewe sikuachi salama, lazima na mimi nikuadhibu na kuadhibu. Vipi, tamu eh? Umepigwa ndosi, tena ndosi ya utosi. Ukipewa kazi usilete utozi, na mimi lazima nikuadhibu.
Ipo siku ukishindwa kumpa damu kwa wingi, atakuja kunifanya mama yako kuwa maiti na utakula utumbo wangu mimi. Hashindwi yule mtu mpaka afanikishe jambo lake. Namfahamu sana. Fanya hivyo mwanangu, kwa niaba yetu. Utajiri huu sio kitu bila mjukuu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Wewe njegere pori, adhabu yako na kugeuza tambara la deki. Utakaa maisha yako yote kuwa dekio. Hiyo ndo adhabu yako. Watu watakuwa wanakukanyaga kanyaga na kujifutia miguu. Ikizidi sana utaenda kudekiwa chooni. Njegere pori wewe.
Unaniumiza. Unaniumiza, usinikanyage, unaniumiza.
Kwa hiyo ukomi tena eh? Si nilikwambia usije hapa? Eti umerudi tena eh? Unanijaribu sio? Sasa leo umeingia katika msitu wa vibwengo. Sawa eh? Kuanzia leo wewe ni mwali wangu. Twende ndani. Twende.
Sasa nimekuwa na nguvu kubwa, lakini kile kiumbe kina nguvu zaidi yangu mimi. Sijui kinatoa wapi nguvu.
Mkuu, yule anavyoonekana anatumia mchanga makaburi na mafuta ya maiti kutengenezea dawa, na ndio maana ana nguvu. Unaonaje mkuu, na wewe tukikutengenezea dawa kama ile ili umshinde?
Hapana, mimi siwezi kwenda makaburini kuwasumbua maiti wakati wamepumzika, na wala siwezi kutumia mafuta ya maiti kwa ajili ya kujiongezea nguvu. Kumbukeni, sisi tumekuja kusaidia watu na sio kuwazuru watu, na tunatakiwa sisi tusaidie maiti zipumzike na sio zisumbuliwe. Sasa tunatakiwa tutumie njia nyingine na sio hivyo mnavyosema. Mmenielewa? Melissa, huyu unayemwona hapa ni mgeni wetu, ni mwali wangu huyu. Sasa basi, utamwandalia chochote anachokihitaji, si ndio? Hapo utakula chochote kile. Vipi, tukuandalie maji ya kuoga au tukuandalie chakula? Utakula ndo ule au ule ndo utakula? Acha kudeka, acha kudeka mwali. Melissa, leo utalala sebuleni. Huyu nina kazi naye usiku, kwa atalala chumbani kwangu. Twende, twende, twende. Tena nyamaza. Leo usiku una kazi kubwa sana. Wewe umepata wapi ujasiri wa kulala wakati mimi mwenyewe sijalala? Leo utakiona cha mtema kuni. Niliwaonya, lakini wewe ukawa mkaidi ukarudi tena, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe upande wangu wa pili. Kelele, kelele. Ukirudia tena nitatoa jicho lako la pili. Na hii ni onyo kwa yeyote atakayeingia katika hii nyumba. Potea!
Sister, tangu nimfukuze mpenzi wangu na kiukweli nina hali mbaya sana, inapelekea nakosa mpaka hela ya kula. Kazini nimefukuzwa, na hapa nilipo naongea na wewe naumwa vibaya sana.
Nakosa hela ya kwenda hospitali. Inanibidi nimtafute popote alipo mpenzi wangu.
Ila ni kweli mdogo wangu unachokisema. Unajua kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana. Haina budi, inabidi tu ufanye hivyo. Sasa tutampatia wapi? Au unajua alipoenda?
Nitatumia njia zozote zile, popote mimi nitamtafuta ili nimrudishe mpenzi wangu. Napitia magumu sana dada, magumu.
Mimi nakuahidi dada yako, nitahakikisha tutamtafuta na chocho kwa chocho mpaka tumpate. Basi usiwe hivyo.
Sawa.
Pole sana.
Nenda kwetu. Nenda nyumbani.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe, umeumia.
Usijali, usijali Melissa. Unajua kitanda usichokilalia huwezi kujua maumivu ya kunguni wake. Mimi naelewa kila kitu, sawa? Kuwa na amani. Sijaumia. Naomba pumzike kidogo, sawa? Pumzika kidogo.
Siwezi kukaa kwenye nyumba ya mauzauza namna hii. Lazima niondoke. Leo lazima niondoke.
Kwa nini unataka mimi kunitoroka? Unajua nipo hapa kwa sababu ya kusaidia maisha yako. Sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru. Na huko unapokimbilia, unakimbilia kifo chako Melissa. Kwa nini una imani na mimi? Naomba urudi ndani.
Huyu kwa muonekano wake ananifaa na anaonekana atakuwa na damu nyingi sana. Hebu ngoja nimfuatilie ili niweze kutoa uhai wake.
Vipi, mbona umerudi? Na wakati nilikupa adhabu nikakugeuza tambarare deki kwenye ile nyumba, kipi kimekurudisha na umeamua kuja na staili ya pakachongo?
Hapana mkuu, yule mtu aliweza kunirudisha katika hali yangu ya kawaida, lakini amenitesa sana, kanitesa sana. Imefikia kipindi ameninyofoa hadi jicho langu.
Anawezaje kukutoa jicho kijakazi wangu? Amepata wapi mamlaka hayo? Anijui vizuri, ngoja nimfuate.
Mbona nifuatilia? Kuna tatizo lolote?
Mama, vipi tena nayo makaratasi hapo getini?
Ah, mwanangu, nimeandika hapa tunahitaji wageni. Wageni wakija hapa kwetu tutafanya kama ndo wao ndo wafalme humu ndani kwa muda huo wakiwa wamekuja kwetu, pia watakula kuku na biriani na laki juu, lazima waje kwa wingi. Au unaonaje mwanangu?
Ah. Mama wewe ni genius sana. Wazo lako zuri, nimelipenda. Nafurahi kuwa na mama kama wewe. Mimi nipo ndani.
Sawa mwanangu.
Ah, pale amesema wanahitaji wageni. Alafu ukiangalia mimi mwenyewe mbwambwa lala mbwa kachoka. Alafu hii si hela ya kodi kabisa hii. Shilingi 100,000. Ah, hapa yenyewe sielewi cha kufanya, ngoja kwanza niende. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Sasa katika harakati zangu za kupita pita nikaona karatasi kwamba mmeandika mnahitaji wageni.
Sasa bila kuchelewesha nikaamua nije hapa kugonga hodi.
Imekuwa kwa haraka hivyo? Kweli wageni watakuwa wengi sana. Itabidi tuandae mzigo wa kutosha. Ila nikutoe hofu. Wageni kwetu watakuwa kama wafalme hivi. Kwa siku hiyo watakaye kuja kwetu watakula kuku, biriani na pia tutawapa laki kwa ajili wakienda nyumbani kwao angalau waende wakatoe chochote kile. Umeona eh? Sisi sijui tuna pesa nyingi sana za kumwagika. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwasaidie na wenzetu.
Asante mama.
Jamani, uchawi gani huu? Eh? Yaani mvua inanyesha sebuleni kwangu tu. Hivi nani anifanyia ujinga? Eh? Asi maajabu. Ah. Aise. Mvua gani? Sebuleni.
Eti wanasema ana nguvu. Ana nguvu gani? Mbona nimelinyeshea mvua sebleni kwake, bado kidogo tu nilipige na radi life. Huyu nitampa mateso mpaka ajute kwa nini kaingia kwenye nyumba hii.
Ona huyu kijana anavyoteseka kwa kumwacha mwanamke mzuri sana na kumfuata mwanamke ambaye si sahihi kwake. Ona leo hii imefikia kipindi paka anaokota makopo. Aliyakuwa kuokota makopo ilikuwa sio levo yake, kama angelikuwa na mwanamke sahihi ambaye mwanamke aliyekuwa na nyota sana kwake. Ama kweli binadamu nabidi waangalie wanawake sahihi kwao na waweze kutulia nao.
Dada. Samahani, nakuomba.
Mimi nije hapo?
Eh, njoo.
Abe.
Ah, mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa Ngusa. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tamara.
Wow, una jina zuri.
Asante.
Ah, nilivyokuona unapita, moyo wangu kwanza ulishtuka sana. Maana sijakutana na binti kama wewe mtaa huu hapa. Unaishi mtaa huu kweli au maana sura yako ni ngeni?
Hapana, nilikuwa napita tu.
Wow. Ah, nisiwe na mambo mengi. Kusema ukweli nimekuelewa sana. Yaani namaanisha nakupenda sana. Na kama hutojali, nahitaji muda mwingi niwe na wewe. Na nafasi pekee ya kukutana mimi na wewe tungebadilishana namba ya simu kama hutojali.
Ah, sio kuandikia. Hii hapa.
Wow, kwa hiyo ni Sepu Tamara, si ndio?
Eh.
Hakuna shida, tutaonana wakati mwingine.
Aya, poa.
Tamara, nakupenda zaidi ya neno mapenzi. Liweke akilini hilo.
Wewe njegele poli, acha kuhangaika na mapenzi, unaendekeza umalaya tu. Sisi tunahitaji damu. Kwa sasa huna muda wa kuhangaika na mapenzi. Unahangaika na mapenzi wakati nyeti zako tunazo sisi. Utapataje raha duniani? Jitahidi utuletee damu.
Lakini nimempenda.
Hakuna cha lakini, huu sio muda wake. Tunahitaji damu ili tuburudike, kisha tukurudishie nyeti zako. La si hivyo, hautopata burudani yoyote ya kimapenzi.
Miti mingi. Kichumba huwa hakifunguliwi.
Ni chumba cha hatari. Mwenye si umeona hapa leo mauzauza yametukuta hapa. Eh? Na ndio maana mimi kila siku miti mingi nakwambia, naomba niruhusu mimi niende na kuomba, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja hata kuukosa uhai wangu.
Melissa, hata shilingi pia ni hela. Binadamu alisema isitumike. Binadamu huyo huyo anaweza akasema 1000 leo isitumike. Na ndio maana sheria imewekwa kwa ajili ya watu wavunje. Haina haja ya kuogopa, sawa? Wewe niamini mimi.
Asante sana mamangu, nimekula nimeshiba. Kilichobaki unipe hiyo 100,000 nikalipe kodi.
Mjini hapa hamna cha bure, umenielewa? Cha bure labda kutembea barabarani. Umekula lazima ulipe, tena malipo yake makubwa sana kuliko iko chakula ulichokula hapo. Hivi hivi kirahisi rahisi tu unataka eti upewe 100,000. We ni nani? Eh? We ni nani? Sasa sikiliza. Wewe unataka vya bure, si ndio? Haya, angalia nyuma yako, ndo kuna mshahara wako ulipo. Angalia nyuma wewe.
Nilikwambia mimi miti mingi usifungue. Sasa hapa wapi?
Nyie njegele poli, si mliambiwa ule mlango haruhusiwi mtu yoyote kufungua? Sasa kwa nini mmefungua? Mnapenda kushobokea milango msioijua eh? Mnafungua fungua tu vitu mmekatazwa msifungue, nyie mnafungua. Mngekuta watu wanavaa. Sasa mmeingia katika msitu wa shida, mtapata shida mpaka kifo chenu. Njegele poli nyie, lazima ni wasulubu.
Wewe tena umerudi? Ina maana siku ile kuniotea umezani kila siku ni Jumapili, si ndio? Sasa hivi huniwezi, nina nguvu nyingi sana zaidi yako.
Wa kwanza ni wa kwanza tu, hawezi kuwa wa pili. Wewe bado mdogo sana kwangu.
Je, vipi? Mbona malumbano? Ina maana mnataka kupigana? Mmekosa kazi za kufanya, si ndio? Mmeshiba eh? Hivi wewe Njegere Poli, unahisi unaweza ukapambana na kijakazi wangu? Kijakazi wangu ana nguvu kukuzidi wewe. Huna uwezo wa kupambana naye. Wewe ni mchumba tu. Wewe ni mama kama mama wengine. Hivyo vinguvu vyako visikudanganye. Sawa? Kijakazi wangu.
Ndiyo mkuu.
Unamweza huyu Njegere Poli?
Ninaweza.
Kama unaweza puta. We mama. Na ukiwa na wewe Njegere Poli, unamweza kijakazi wangu? Kama unamweza puta. Haya, uwanja ni wenu sasa. Mnaweza kupambana. Pimaneni nguvu. Hey, wewe jikaze, mtoto wa kiume. Anakushindaje huyu? Pambana. Jikaze. Nini kinakushinda?
Mkuu, mimi simuwezi. Ana nguvu sana huyu. Malizana naye wewe mkuu.
Huo uboya huo. Ina maana anakushinda huyu? Wanasema akili ni nywele. Wewe nywele una na mpala wako. Ndiyo maana akili hauna kabisa. Hey, toka. Ngoja nipambane naye. Wewe Njegere Poli, na kuua kimya kimya, mwendo wa ngwea, na kumaliza leo.
Nionyeshe njia ya kutoka katika msitu.
Ewe nyoka wa ajabu, nimekuja, nahitaji nguvu, naomba unisaidie nguvu. Kuna vidudu mtu wanajaribu kupambana na mimi na wananishinda. Nahitaji nguvu, nisaidie ewe nyoka wa ajabu, ili niweze kushinda katika msitu huu. Huu msitu ni wa kwetu, na wewe una mizimu mikali, nyoka wa ajabu.
Tunahitaji msaada wako.
Mambo zenu?
Poa.
Ah, mmependeza sana. Ah, natumai mmekuja kwa ajili ya kuburudika, si ndio?
Ndio.
Wow. Ah, mi nilikuwa naonelea kwamba tutoke hapa tukatafute sehemu iliyopoa, sehemu iliyotulia, tukakaa, tukanywa kwa pamoja, tukafurahi, tukaenjoy, tukabadilishana mawazo. Na kuhusu swala la pesa, sio shida, pesa ninazo za kutosha, nitagharamikia mimi kila kitu. Au mnasemaje warembo?
Sawa.
Sawa, haina shida.
Nafurahi kusikia hivyo. Naomba twende.
Hapa sasa nimekwisha pata nguvu za ajabu. Tunaweza kupambana na kidudu mtu yoyote na tukamshinda katika msitu huu. Hakuna anayetushinda. Yoyote atakayekuja tunamdunda. Atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Tunaweza kuondoka.
Karibuni sana. Ah, mjisikie kama mpo nyumbani hapa, muone kama mpo sehemu ya starehe, mnapata upepo mwanana kabisa. Na kizuri au kibaya, leo ni siku yangu ya furaha sana. Nimekuja siku nzuri, eh? Naona jua ni kali, makoo yatakuwa yamekauka. Ngoja niwachukulie kinywaji ili nimpigie bodaboda wangu alete vinywaji vingine. Leo nataka tulewe, tunywe, tufurahi, yani tuenjoy. Au mnasemaje wageni wangu?
Sawa, haina shida.
Haya, 1 minute.
Kunyweni.
Kijana, ulijiona mjanja sana, ukakimbia kimbia kwenye aka kamsitu ukajua kutatoka kiulaini. Sasa leo umeyatimba na kuua.
Melissa, usiogope. Hawa ni watoto wadogo sana kwangu. Nadhani mmesahau kumbukumbu zenu, sio? Mnajikuta kama chizi mliopoteza nasaba zenu. Sasa subirini muone.
Vipi Kiokote? We Kiokote? Ah, Kiokote kweli ueleweki rafiki yangu, sijui ushakula vismati mpaka dakika hii, yani Kiokote ushachanganyikiwa, ni ueleweki.
Hapa kulikuwa kuna nyumba hapa.
Nyumba?
Ndiyo. Na kwenye nyumba hiyo alikuwa anaishi mdogo wangu mimi. Lakini cha kushangaza nimekuja nakuta uwanja. Yaani hapo ndo nimezidi kuvurugwa na kuchanganyikiwa.
Kiokote utakuwa umechanganyikiwa eh? Mara ya mwisho nimekutana na wewe, nimekukuta umechafuka, una matope mwili mzima. Nimekuita lakini haukunitikia. Leo unasema eti hapa kwenye huu uwanja kuna nyumba. Nyumba inatoka wapi Kiokote? Na wakati huu uwanja uko miaka kenda miaka rudi.
Nyumba ilikuwepo hapa. Nina uhakika 100%. Na mimi sio mgeni wa hii sehemu.
Kiokote wewe siku hizi sio bure.
Epi. Epi.
Nyie njegele poli, mnafikiri mnaweza kutoka katika msitu huu? Hapa mmeingia cha kike, hamuwezi kutoka katika msitu huu. Kuingia bure, kutoka na kifo. Lazima niwaue. Na nyinyi mmebugi kuingia katika ile nyumba. Ile nyumba tumeiweka kama mtego. Yoyote anaingia katika ile nyumba lazima tumuue na kisha tumnyonye damu yake. Nyinyi mna bahati sana, hadi muda huu hamjanyonywa damu. Mna bahati iliyoje! Lakini leo ndo mwisho wenu. Lazima niwanyonye damu na niwaondoe uhai wenu, na wanyonya damu.
Tuoneshe njia ya kutoka, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Utanifanya kitu kibaya? Kitu gani hicho? Huwezi kunifanya kitu chochote. Wewe ni mchumba tu, wewe ni Zuchu, huwezi kunifanya kitu chochote. Fanya tuone kama wewe ni kidume kweli. Hebu fanya. Unanitupia kimbora, unanichafua. Pamba kama hii utainunua wewe? Wakutupia mimi kimbola? Ngoja nikushindilie mishindo, na kushindilia mishindo shindili mpaka utajuta. Kula mshindo huo, mshindo shindili. Huyo chula piskali na yeye namshindilia mshindo. Kula mshindo, mshindo shindili. Mkacheze mnakochezaga. Ona walivyokauka kau.
Vinywele viwili, unaenda wapi na binadamu wakati unafahamu binadamu hawaruhusiwi kuingia kwenye huu msitu?
Hawa nawapeleka kwa mkuu.
Mkuu ana taarifa juu ya ugeni huu?
Hapana.
Nenda kwa mkuu, kamwambie kama vinywele viwili kaja na wageni na wana shida naye.
Mkuu! Mkuu! Mkuu!
Vipi? Mbona ghafla? Huna kazi ya kufanya? Unaniitaita mkuu mkuu mkuu, ndugu yako mimi? Una shida gani?
Vinywele viwili ameleta binadamu, na hao binadamu wanataka kukuona.
Mwambie aje.
Sawa mkuu. Mkuu kawaruhusu waende, wapisheni wapite.
Mkuu, mkuu, mkuu,
Nini shida?
wanahitaji utajiri hao.
Mnahitaji utajiri?
Hey, baba.
Ndio,
Mtayaweza masharti?
Tutaweza.
Mna ujasiri?
ndio,
Tunao.
Kama mnahitaji utajiri, hapa mmepata. Sisi ndo tunamiliki mali zote za duniani, majumba na magorofa, dhahabu na vito vya thamani, na pesa zote tunazimiliki sisi. Nyinyi ni mwili mmoja, si ndio?
ndio, ndio,
Mke na mume.
ndio.
Wewe unafanya kazi gani?
Babangu, mi ni winga tu. Namaanisha sina kazi maalum. Dereva bajaji nafanya, ukondakta nafanya, na udalali pia.
Huna kazi maalumu. Umri huo huna hata kazi ya maana, unaendekeza kula tu, ndio maana unanenepa kama kitimoto, tipwa tipwa tukunyema mvivu wa nya. Wewe ni mlango wa nane, huwezi ukapata hela abadan na huwezi kufanikiwa. Wewe ni wakufa maskini. Bahati nzuri umekuja kwenye shimo la utajiri, nitawapa utajiri. Wewe unafanya shughuli gani?
Nafanya biashara ya chakula, namaanisha mama ntilie.
Na kutokana na biashara yako sasa nitawapa riziki kupitia mkeo. Wewe kwenye biashara yako hiyo hiyo ya mama ntilie, nitakupa utajiri, utauza mpaka uchanganyikiwe, sawa? Ila kwa masharti, inatakiwa uwe unakufa
Eh?
Kufa?
alafu unafufuka baada ya siku 7.
Mtaalamu, kwani hamna sharti lingine? Ni lazima tu nife?
Unanipangia cha kufanya?
Hapana.
Kama unataka utajiri, inabidi ufuate masharti. Umeliona hili? Hili ni beseni. Kamata hilo beseni, ndani yake kuna sanda, alafu kuna chupa. Hiyo chupa yenye maji umeiona vizuri? Inabidi muandae chumba ambacho haruhusiwi mtu yoyote kuingia, kiwe chumba maalum. Baada ya hapo, utampeleka mkeo kwenye hicho chumba, utamlaza mshazari, alafu utamfunika na hiyo sanda. Kisha utachukua maji ya kwenye hiyo chupa utammwagia mwili mzima. Baada ya hapo, unakifunga hicho chumba. Baada ya siku 3 utakwenda kukiangalia hicho chumba, utamuona mkeo ametokwa na funza wengi sana. Au funza ni pesa. Utawakusanya hao funza, kisha utawaweka kwenye beseni, alafu utakifunga hicho chumba. Hakikisha mtu yoyote asifungue na asijue mtu yoyote kinachoendelea, iwe ni siri. Baada ya siku ya 7 utakwenda kukifungua hicho chumba, utamkuta mkeo buheri wa afya, amekwisha fufuka, lakini ndani ya beseni ulipoweka wale funza wamegeuka kuwa pesa nyingi. Hizo pesa mtazitumia kwa matumizi yenu. Huo ndio utajiri wenu.
Mmenielewa? Hayo ndo masharti yangu. Kila baada ya muda utakuwa unakufa, siku ya saba unafufuka. Sawa sawa, mnaweza kwenda.